Zuchu ameweka video hizi kupitia peji yake ya Instagram na hii ni kwenye Insta story akionyesha mjengo wake mpya ambao atakuwa anaishi. Utakumbuka hivi karibuni kumekuwa kuna story huko mtandaoni zikidai kwamba amehamishwa ama ameondolewa na Nabii Sheila kwenye ule mjengo wake ambao alikuwa anakaa zamani. So leo ameamua kuweka video hizi ambazo zinaonyesha mjengo wake kwa ndani ambao ni mjengo mpya. Kama unavyoona kwenye video moja imeandika new house. So ina maana hapa ndipo patakapokuwa makazi mapya ya Zuchu. Ni mjengo uko sehemu gani? Nadhani hivyo ni vitu ambavyo hatuwezi kuvifahamu kwa sababu yeye ameweka tu video hii ambayo inaonyesha muonekano wa mjengo huu kwa ndani, au sio? Unaelewa tena, kwa hiki ambacho kinaonekana hapa inaonekana ni mjengo mkali sana. Ni msanii, kwa hiyo hata maisha yake pia kidogo inabidi yaendane na hadhi yake, kulinda brand yake na masuala kama hayo. So leo hii ameamua kuonyesha, pengine hata mashabiki zake waelewe kwamba anapokaa sio kinyonge, au sio bwana? Tutaweza kufahamu baadaye zaidi kama ataona kuna haja ya kutuonyesha zaidi kuhusu mjengo, lakini so far hiyo ndo video ambayo ameiweka ikiwa inaonyesha mjengo wake kwa ndani jinsi ulivyo, na unaona kabisa hapo bado haujawekwa hata furnitures na nini, yani bado hajahamia kiufupi, au sio? Hongera sana kwake Zuchu, maisha mazuri ndo kama haya, na mwaka mmoja tu kwenye muziki na miezi kadhaa, lakini tayari mambo yake safi, mambo yanamnyokea. Utakumbuka hivi karibuni ametoa zawadi ya gari kwa mama yake aina ya Alphard, lakini kama haitoshi ameshafanya vingi vikubwa sana ambavyo vinaonyesha ni mafanikio ambayo ameshaanza kuyapata tangu aingie kwenye muziki. Utaelewa namna ambavyo alisota, amekaa bench kwa muda wa miaka 4 na zaidi. Kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia, utakumbuka kuna kipindi alishaenda kushiriki mashindano ya muziki huko Nigeria, ambapo alikuwa na watu kama kina Nandy na wengineo. Zote hizo zilikuwa ni harakati pengine za kujitafuta ili aweze kutoka, lakini sasa hivi Zuchu tunazungumza ni msanii mwingine kabisa mkubwa ambaye tayari ana jina lake kubwa sio tu Tanzania na Afrika kiujumla, na ndo haya mambo ambayo yanaanza kuonekana kama mafanikio tangu waingie kwenye muziki. Una mtazamo gani ama una nini cha kumwambia hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.